Aina mbili. Tohara ya kwanza ilikuwa mwilini, tohara ya pili ilikuwa moyoni. Nikisema roho nitakuwa nakosea, nazungumzia moyo. Kwa hiyo ukinisikia nimesema roho ni kukosea. Sawa? Upo? Tupo hapa. Nimepoa sana. Ni kiinjilisti kidogo. Kulikuwa na aina mbili za maagano waliloagizwa wana wa Israeli. Agano la kwanza lilikuwa la mwilini, tohara ya mwili. Agano la pili lilikuwa tohara ya moyo. Lakini huku agano jipya limevuka tu agano moja la tohara moja mimi, tohara moja ya moyo. Huku haijavuka tohara ya mwili. Tohara ya mwili huku ni hiari ya mtu. Tohara ya mwili kule kwa wana wa Israeli ilikuwa ni sheria, lakini huku sisi ni hiari. Na mtu anaingia hiyo tohara kwa ajili ya afya ya mwili wake, usafi wake. Lakini ambayo huku inatazamwa ni tohara ya moyo. Angalia kitabu cha Warumi, Warumi sura ya pili. Utanisaidia kweli mwalimu? Warumi sura ya pili. Warumi sura tatu. Warumi sura ya pili, angalia mstari.
Si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu,
Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu,
wala tohara aliye Myahudi kwa ndani.
wala tohara aliye Myahudi kwa ndani.
Na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu.
Na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu ila kwa Mungu. Paulo anasema yeye si Myahudi kwa nje tu. Myahudi kwa nje alikuwa anatambulikana kwa tohara ile ya mwili, ndiyo iliyokuwa inawatambulisha kwamba huyu ni Myahudi, huyu ni mtu wa mataifa. Lakini yeye anasema ni Myahudi hata kwa ndani, aliyefanyiwa tohara ya moyo ambayo haijafanyiwa kwa mikono ya wanadamu ila kwa Mungu. Majeshi, majeshi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu nisaidie mshike huyo mwenda mbinguni, mwambie uko hapa wewe au umesharudi nyumbani? Mungu amemwambia Ibrahim, mtu yeyote aliye wa nyumbani mwako